Changamoto mbalimbali huchochea ubunifu na fursa kwa watu kuanzisha biashara ili kutoa suluhu kwa mahitaji ya watu. Katika mtaa wa Huruma viungani mwa mji wa Eldoret, jamaa mmoja aliamua kuanza kuuza bidhaa zilizotumika baada ya wenyewe kupata uhamisho wa wanafunzi kukamilisha masomo yao ya chuo kikuu. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka alizuru soko la Huruma Black Market na akatusimulia kuhusu biashara hii.
Ya watu wanaohama huwa na changamoto ya kusafiri na bidhaa zao, na kutokana na hilo Joseph alipata wazo na kuanza kununua bidhaa za aina hiyo na kuanza kuuza kwa bei nafuu.
Okay, watu wananiuzia vitu sana sana labda ni kwa workshop, watu wa workshop labda wametengenezea mtu vitu mpya, wakienda kwa nyumba wanafanya swapping, wanachukua zile mzao wanaweka kwa workshop, then wananiita mimi nakuja nanunua kwa workshop. Alafu watu wengine wananiuzia hizi vitu sana sana ni wanafunzi. Wanafunzi wakati wamemaliza shule pia huwa wananiita wananiuzia hizi vitu. Kwa sababu gani? Haizi ana vitu nyumbani, inabidi auze juu amemaliza shule hatazitumia tena. Alafu watu wengine wananiuzia hizi vitu ni watu ambaye wamepigwa transfer. Mtu labda alikuwa anafanya kazi hapa na amepigwa transfer Mombasa, haizi ana vitu Mombasa. So kuna siku nilienda kwa nyumba ya mtu, nilienda kununua vitu zangu za kutumia tu kwa nyumba. Hivyo ndio nilianza hii soko. Nilienda mahali panaitwa Mwanzo hapa, hiyo iko karibu na hapa. Nikaenda nikauziwa vitu, viketi seti moja na meza. Nikasema acha zikapa na ngojea mtu wa boda kuja azibebe azipeleke kwa nyumba. So walipokuja wakaniuliza hizi vitu unauza, nikawaambia hizi vitu mimi nauza, siuzi, napeleka kwa nyumba. Lakini wakaniambia tunaweza tuuzia, alafu tununue zingine. So hii idea ikaanzia hapo, nikasema ai, kama nataka niwauzie mko serious? Wakasema tuko serious. Na mimi nimesema ya kwamba unaponiita kwa nyumba yako ninunue kitu, mimi huwa tunaandikishana agreement. Maana hii dunia sasa hii Kenya sasa ukitrust mtu utajikuta uko mahali pabaya. So lazima ni confirm, nifuatilie ndio nifikishe kitu hapa na kwanga nimejua kitu ni huyo mtu. Kwa mfano ukiniletea kitu hapa sasa siwezi nunua kwa sababu sijui umetoa wapi. So ni lazima nikufuatilie nijue kitu imetoka wapi. Ukisema ni yako turudi nayo kwao kwa nyumba, tuandikishane agreement kwa hiyo nyumba, niulize landlord hii kitu ni huyo mtu, landlord aseme ni sawa ni yake, ndio nikubali kununua.
Julius alianza biashara hii miaka 4 iliyopita akiwa mtu mmoja peke yake, lakini kufikia sasa soko hili limepanuka. Gabriel Kudaka, NTV Mashinani.
Na washikadau katika sekta ya utafiti.